Ewe mkazi wa Arusha na vitongoji vyake, umesumbuliwa muda mrefu na mapenzi, ndoa, biashara, kazi pamoja na magonjwa sugu? Sasa basi, njoo upate suluhisho na Maajabu 18 kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu katika ukumbi wa Point Zone Resort uliopo Mianzini. Muda ni kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Watu 10 wa kwanza watamuona daktari bure, na kama haitoshi, watoto 10 wenye tatizo la sikosel pamoja na pepo punda watamuona daktari na kutibiwa bure kabisa. Kwa mawasiliano piga simu namba 0754277373 na 0712335000 au tembelea katika mitandao ya kijamii YouTube, Facebook pamoja na Instagram @Maajabu18. Karibu Maajabu 18, suluhisho la tatizo lako.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anasema Uingereza itaziunga mkono Sweden na Finland iwapo zitashambuliwa kufuatia uamuzi wake wa kujiunga na NATO. Lakini pia Marekani imesema itaziunga mkono nchi hizo mbili hadi masuala ya NATO yatakapokaa sawa. Sisi Ananias Edgar TV tunajikita kuripoti zaidi taarifa za mzozo wa Ukraine na Russia kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya vyombo vya habari vya kimataifa kutokana na uzito na athari za mzozo wenyewe duniani kote. Kwa sasa wanachama wa NATO wanasafirisha silaha za mabilioni ya dola hadi Ukraine ili kukabiliana na Russia. Kwanza kabisa nataka nikukumbushe maana ya NATO. Ni kwamba NATO ni shirika la mkataba wa Atlantic ya Kaskazini. Ni muungano wa kijeshi ulioundwa mwaka 1949 na nchi 12, ikiwemo Marekani, Kanada, Uingereza na Ufaransa. Wanachama walikubali kusaidiana iwapo kutatokea shambulio la silaha dhidi ya nchi yoyote mwanachama. Lengo la muungano huu lilikuwa kukabiliana na tishio la uvamizi wa Russia baada ya vita vya pili vya dunia huko barani Ulaya. Kuona hivyo mwaka 1955, Russia ya Soviet ilijibu NATO kwa kuunda muungano wake wa kijeshi wa nchi za kikomunisti za Ulaya Mashariki, uliofahamika kama mkataba wa Warsaw. Hata hivyo, baada ya kuanguka kwa muungano wa Kisovieti mwaka 1991, nchi kadhaa za zamani zilizokuwa zimeingia mkataba wa Warsaw zikageuka na kujiunga na NATO, na hivyo kuongezeka kwa idadi ya wanachama wa NATO mpaka kufikia wanachama 30. Na toka mwaka 2008 nchi ya Ukraine ilikuwa haifungamani na upande wowote. Sasa baada kuibuka kwa tishio la NATO kutaka kuisogeza zaidi Ukraine na Ukraine kuonekana kutaka kuibariki NATO, Russia akasema hii sasa ni dharau na hatari, kwani ni sawa na kumkaribisha adui yako jikoni. Na hii sasa ndio sababu ya Russia kuita mgogoro huu kama ni operation ya kuondoa unazi mamboleo. Yaani nchi za magharibi na sio vita kamili. Huenda Ukraine chini ya Zelensky ingeendelea kuwa ni non-allied movement isingekumbana na mkasa huu. Sasa hivi yeye anapigwa na NATO haitaki kumsaidia kwa sababu sio mwanachama wake. Umeona balaa hilo? Kwa hiyo anasakiziwa silaha tu, tena zingine za mikopo ambayo italipwa baadaye. Kiufupi hapa Zelensky ametumiwa kama chambo ili wazee wapige hela. Na athari ya hii haitaonekana kwa sasa. Pengine Ukraine itaanza kuona athari ya vita hii baada ya miaka hata 100 baadaye. Sasa wakati hili halijakaa sawa, nchi ya Finland nayo inataka kuingia kwenye mzozo ule ule ambao Ukraine sasa unapambana nao kwa gharama kubwa za mali na watu. Ikumbukwe tu pia nchi hii imekuwa ikifuata sera ya kutoegemea upande wowote kama ilivyokuwa kwa Ukraine. Na ni nchi ambayo inakaribiana sana na Russia kijiografia. Kwa hiyo kuna hatari ya Russia kwa kutumia sababu ile ile walioitumia kuingia Ukraine. Wataitumia kuingia kwenye nchi hiyo na pengine maafa yanaweza kuwa makubwa zaidi duniani tofauti na wengi wanavyoweza kudhani. Na ikiwa nchi hii ya Finland na Sweden zikijiunga na NATO, Basi NATO inaweza kuneemeka kwa sababu idadi ya nchi wanachama itafikia 32 na hivyo kuongeza ushawishi wake. Hata hivyo, dalili ya moto tayari ishaanza kuonekana baada ya Russia kuiona nchi hiyo isithubutu kufanya hivyo. Kremlin inasema nchi za Ulaya Mashariki na NATO zinaingia katika sharubu za Russia endapo nchi hizo zitakubaliwa kujiunga na NATO. Sasa wakati huu Ukraine akiwa analia, tuangalie je, NATO imemsaidiaje? Katika siku za mwanzo kabisa wa vita, nchi za NATO zilisafirisha silaha za kujihami hadi Ukraine. Uingereza ilituma maelfu ya makombora ya vifaru vya NLAW au NLAW na makombora ya kutungulia ndege ya Starstreak upande wa Ukraine. Marekani ilitoa makombora ya Javelin na Stinger. Slovakia imetoa mfumo wake wa ulinzi wa anga wa S-300 ambao unaweza kuharibu ndege kwa umbali wa kilomita 400. Marekani na Uturuki zimetuma ndege zisizo na rubani. Wanachama kadhaa wa NATO katika siku za hivi karibuni wametoa silaha zaidi na vifaa, ikiwa ni pamoja na mizinga ya kisasa ya masafa marefu. Hii itaisaidia Ukraine kukabiliana na jeshi la Russia. Pia kuna mipango ya kuongeza misaada ya kijeshi. Marekani inatoa helikopta, mizinga na magari ya kivita. Uingereza inatoa pauni milioni 300 za ziada kwa Ukraine, ikijumuisha magari ya kivita, vifaa vya kivita vya redio na umeme, mifumo ya kuzuia makombora ya rada na vifaa vya kuona usiku. Lakini pia NATO tayari imekuwa na wanajeshi kutoka kaskazini mwa bahari ya Baltic hadi mashariki mwa Romania. Wanajeshi hawa walitumwa mnamo mwaka 2014 wakati Crimea ilipochukuliwa na Russia. Ilifanya hivyo kama tahadhari dhidi ya shambulio la Russia. NATO hadi sasa imetuma takriban wanajeshi 40,000 katika nchi wanachama zinazopakana na Ukraine na Russia. Vifaa vya ulinzi wa anga vinatayarishwa. Na meli za kivita zikiwemo meli zenye silaha zinafanya doria baharini. Marekani inatuma wanajeshi wa ziada kwa wanachama wa NATO Estonia, Latvia, Lithuania, Poland na Romania. Ananias Edgar TV tunaona hili ni balaa kabisa na athari huenda zikawa ni mbaya zaidi. Ikiwa nchi hii ya Finland ambayo mwanzo haikufungamana na upande wowote nayo ikijiunga na NATO, ingalikuwa afueni nchi hii kutoegemea upande wowote. Ila mwisho wa siku sisi na wewe hatuna cha kufanya, yetu ni macho tu. Na tuendelee kutazama kitakachotokea. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.